Maua Sama miongoni mwa masista du ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Juzi kati amemwomba Aba msamaha kutokana na beef ambayo inasemekana kwamba wamekuwa nayo, yaani hawajakuwa pamoja ama hawajafanya kazi kwa pamoja kwa takriban miaka kadhaa toka aliachia ngoma ya Okote. Sasa anyway, hiyo pembeni bana, inaonekana kabisa kwamba mapenzi yanamtesa sana dada yetu bana Maua Sama. Sasa leo alikuwa ameshare jana usiku, so alikuwa ameshare Insta post ambayo alikuwa kwanza ameweka picha fulani hivi ambayo nitasema kwamba kama giza hivi, rangi nyeusi kabisa kwenye post, yani picha ambayo ni darkness kwa ufupi. Lakini pale chini post ambayo alikuwa ameisindikiza nayo alikuwa ameandika kama hivi: "Habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia kati hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu," yaani kwa mabano akaandika toxic relationship. "Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu na lakini sioni matumaini ya kupendwa. Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala nanyoosha mikono juu, siwezi tena, na kuweka emoji za kama kulia hivi." Well, this is it. Amezungumzia kuhusiana na toxic relationship, yani kwa watu ambao labda tutakuwa ueleni kwamba mahusiano ambayo yanakuwa yana sumu nyingi, yanakuwa yana mambo mengi ambayo sio mazuri, mambo ambayo yanasababisha mtu kuwa na msongo wa mawazo na vitu kama hivyo, yani mahusiano ambayo yanamtesa mtu, sijui kama unanielewa. Sasa kwake anasema kwamba ameamua kuaddress mashabiki zake, ndugu zake na watu wake wa karibu, marafiki. Anasema kwamba ni muda sasa amekuwa akipitia hii hali ambayo sio nzuri na mahusiano yake. Sasa ameamua kufunguka kwa kusema kwamba yeye si mtu wa kupost sana kuhusiana na masuala ya mapenzi. Sasa amesema kwamba ameamua kufunguka hili, amesema kwamba anawekeza sana vitu vingi, lakini haoni matumaini yeye kupendwa kama anavyompenda yule mwenzake. Sasa anasema kwamba hajawahi kuwafungukia kuhusiana na mahusiano yake, lakini imefika mahala bana kama maji yamefika shingoni, na hapa ameamua kunyoosha mikono. Sasa katika kusema kwa siwezi tena, sijui kama ndio naomba msaada kuhusiana na mapenzi yake ama anajaribu kutuambia kwamba hizi tena kuendelea na mapenzi hayo. Sasa Maua Sama bana, baada ya kuposti ile hapa, Barnaba Classic akaja akakomenti pale chini akamuuliza kwamba hii picha ambayo ameiweka ambayo ni nyeusi, anajaribu kumaanisha kwamba shemeji ndio kamsababishia giza kwenye maisha yake ama inakuwaje? Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba ni kweli anajaribu kufunguka kinachoendelea kwenye maisha yake, au kuna namna ambavyo tu anataka tu kupata attention ili aweze kutoa ngoma mpya. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hiki ndio kitu ambacho alikuwa amekiposti kupitia Instagram ya kwake ama Insta post ya kwake. Maoni yako kuhusiana na hii post ya Maua Sama bana ni pale chini kwenye comment section.